Kami, najikaza sana nisikusamee, lakini nashindwa. Nimegundua nakupenda sana. Naomba unisamehe kwa kutokuitikia salamu yako.
Maumivu ya mapenzi.
Sawa, ila nadhani kwa leo hauko vizuri. Nenda nyumbani ukapumzike.
Maumivu ya mapenzi.
Ikitokea nimekufa, sababu ni wewe, na naomba usihudhurie kabisa katika mazishi yangu.
Sweet Daddy.
Mume wangu, mume wangu, naomba unisamehe mume wangu. Mume wangu, samahani, naomba unisamehe, nimekosa. Samahani sana, tafadhali. Ni binadamu, sijakamilika. Alafu nina wivu sana na wewe kwa sababu wewe mume wangu. Au ulitaka nimuone wivu nani kama sio wewe? Nakuomba samahani, tafadhali. Nakuomba.
Baba, mama anakupenda, msamehe.
Basi mke wangu amekuishia. Eh? Ha? Mimi mwenyewe nakupenda pia mke wangu. Ila sasa mke wangu, punguza maneno, ukali wa maneno kama kisu bwana. Eh? Sasa unajua unapoongea muda mwingine mbele ya mtoto, eh? Mimi kidogo nakwazika. Sema utu uzima tu ulionifika huu ndio hivyo na kuwa na staha. Lakini ingelikuwa kama ndio enzi ya zamani ile mikono kama nyani, tungekuwa tunalambana makofi kila siku.
Hicho ndio ulichokuwa unakitaka. Nilikwambia usije kwetu. Umeona sasa eh?
Maumivu ya mapenzi. Maumivu ya mapenzi. Maumivu ya mapenzi.
Yes, hello. Umeniambia uko hospitali gani?
Sasa mbona anakata?
Mungu wangu.
Vipi mpenzi wangu, mbona umependeza hivyo?
Kawaida yangu kupendeza.
Au sio? Roho yangu. Tafadhali mtoto. Sasa vipi, tunaweza tukatoka leo?
Bila shaka leo tunaweza kutoka, maana yaliyomo yamo.
Au sio?
Sasa kama tusicheleweshe muda, kama vipi twenzetu.
Au sio?
Kama nilivyokuambia, mgonjwa wako amekunywa dawa nyingi sana za kutoa mimba, ila kwa sasa anaendelea vizuri. Kwa hiyo kwa maana hiyo unaweza kuondoka naye, ila kabla hujaondoka naye kuna dawa nitakuandikia.
Karibu mume wangu.
Asante.
Habari za kazi?
Mungu mema, nashukuru.
Mume wangu, mbona leo unasikia manukato kama ya Hilda? Yaani perfume kama anayojipuliziaga Hilda.
Pole sana rafiki yangu. Natumai hizo dawa zitakusaidia sana. Utakuwa sawa.
Nashukuru kipenzi changu. Unajua Blandina wewe ni mtu ambaye unanipambania sana na ni rafiki wa kweli kwangu. Yaani nashukuru sana kwa support yako unayonipa. Maana kwa hali yangu hii sidhani kama ningeweza kwenda hata dukani. Nashukuru.
Alafu nimekumbuka. Unajua wakati natoka kuchukua hizi dawa pale mtaa wa K, si nikamuona huyo sweet daddy wako anatoka lodge. K Lodge. Nikabaki pale namwangalia. Kikweli sijaamini kama ni yeye. Wewe umenifuata mpaka huko? Unataka nini?
Sikukufuata wewe. Nimekuja kumuona mgonjwa.
Unaenda wapi mume wangu? Ha? Ni hivi vitu vidogo tu ndio vinakusababisha wewe ufungashe uondoke? Eh?
Mara ngapi tunagombana humu na tunakosana na tunakaa chini tunasuluhisha, yanaisha.
Nisikilize mwanamke, mimi sio mjinga, nanielewa inavyoelekea umekwisha nichoka. Sasa acha na mimi nikaangalie maisha yangu upya. Yaani umefikia hatua ya kunifananisha mimi eti nimepakaa perfume ya mwanao Hilda? Kweli hayo ndo maisha? Huoni kwamba ni dharau? Huoni kama umenikosea? Huoni kama umenivunjia heshima? Hivi ulitaka mimi pale tuanze kuzozana? Sasa nimeshachukua maamuzi yaliyokuwa sahihi, kwa kuwa umeona mimi kuwa ni mjinga sana kuja hapa kwako na kupoteza muda siku zote tulizoishi. Kweli mke wangu, nilikupenda na bado ninakupenda, tena sio kukupenda tu, na kukuheshimu pia. Lakini sasa naona heshima kwako kwangu mimi imepungua, ila mimi ndo natakiwa niendelee kuwa mnyonge juu yako wewe, niendelee kuwa chini, niendelee kuwa mpumbavu. Sasa nimeelimika pachana, niache. Watu wanasema hivi, kuanza upya sio ujinga. Acha mimi nijiepushe, nipishe shari, nawe nikuache na mtoto wako, muendelee na maisha yenu. Haiwezekani hata siku moja, hata ingelikuwa mimi siwezi kufikia hatua hiyo. Samahani, naomba nipite.
Sasa Ray, acha mimi nikuache rafiki yangu. Kikubwa zingatia tu hiyo dawa, sawa? Tumia dawa kwa wakati, kunywa maji mengi. Natumai utakuwa sawa.
Sawa, nashukuru kwa kunipambania hivyo rafiki yangu, ila tu usiache kuja kuniona mara kwa mara.
Hamna shida. Sijui unipe pochi. Tuko pamoja.
Unajua Lei, nilipigiwa simu na mtu ambaye nisiyemfahamu akiniambia kuwa hali yako ni mbaya sana na upo hospitali. Lakini nilipokuja mpaka hospitali sikukukuta. Kwa hiyo ikanibidi nije moja kwa moja mpaka hapa nyumbani kwako ili niweze kuhakikisha, je, ni kweli? Ila kulingana na ninavyokuona kweli unaumwa. Pole sana.
Asante Kanu,
Basi mimi nadhani nikuache, maana kuna mtu ambaye namuwahi.
ila usiondoke mpaka pale nitakapopata usingizi.
Kiukweli hiyo itakuwa ni ngumu, maana nishakwambia kwa sababu kuna mtu namuwahi. Kwa hiyo nikisema nibaki hapa huenda nikachelewa.